Bana, kwa mujibu wa gazeti la Wamachinga limeandika story ambayo kidogo inatia shaka kidogo. Inasema watoto milioni 30.7 hawana toto afya kadi. Watoto milioni 30.7 hapa nchini hawana toto afya kadi. Naibu Waziri Dr. Mollel amesema watoto 280,000 pekee ndio wenye toto afya kadi, huku kundi kubwa la watoto likiwa halina.
T pia yuko ndani humo.
Okay, sawa. Michelle?
Michelle pia yuko ndani.
Okay. Miracle? Miracle ni wa kwangu.
Miracle sasa wewe ndio utuambie sasa.
Baba mwenyewe unamuona mtoto wa mjini.
Sasa ngoja kwanza.
Mshua mwenyewe haeleweki. Mshua mwenyewe. Yaani
Like father like son.
bwana Kabudi ndio kampa kadi ya kwanza ya bima.
Sasa mtoto tu anapelekewa energy drink. Jiulize kwenye swala la
Hapana.
Anapelekwa ya.
bima, kama mtoto
Kwa hiyo
Bana.
anapelekewa carton ya energy drink.
yaani
Kwa kweli Miracle kwa kweli kapata baba.
Miracle anamshua.
Kwa kweli baba anaye.
Anamshua.
Yaani Mungu atusaidie sana. Bana, lakini asilimia kubwa ya hao wenye bima hiyo ni wale ambao tayari wanasumbuliwa na maradhi na hivyo mfuko kuelemewa. Wanachangia shilingi bilioni 5 lakini wanatumia shilingi bilioni 40 na kuufanya mfuko kutokuwa endelevu.
Na labda pengine ndio maana wakasitisha hiyo eh.
Ndio. Ndio.
Unajua hiyo package imesitishwa eh?
Imesitishwa kabisa kabisa.
Imesitishwa eh.
Kabisa. Na lakini tutafakarishe kama
Lakini unajua dhana ya bima.
Ndio.
Sijajua NHIF wanachemka wapi. Na of course tutakuja tuwaite siku moja hapa tuzungumze nao kwa sababu tuko nao hapa Shinyanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini dhana ya bima sio wewe kulipia matibabu yako, wewe kuchangia matibabu ya mtu mwingine.
Exactly, exactly.
Kwa sababu hatuwezi kuugua wote kwa wakati mmoja.
Exactly.
Yaani ni kama upatwe kwamba sisi tuko wanne, mimi, wewe, mwana pamoja na Ray Pro.
Kabisa. Ndio.
Mwezi huu tunasema bana, sisi katika maisha yetu tutoe 200,000 kwa ajili ya Ray Pro, si ndio?
Kwa ajili ya yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa Ray Pro atapata 600,000 zaidi.
Na of course ukisoma magazeti ya leo, unajua jana Wizara ya Afya ni kama ilikuwa inatoa ripoti yake fulani fulani. Wameelezea vitu vingi, lakini moja zigo ambalo bado Watanzania hatuelewi ni kwenye hii Toto Afya Card, lakini swala la bima ya afya kwa wote. Na hicho unachokisema ndo maana halisi sasa inayokuja kwenye bima ya afya kwa wote.
Yes.
Yaani kwamba wote tunaunganisha kapesa kwenye kibubu kwa ajili ya kwamba John siku akiugua basi mimi na kwa hiyo ni nafikiri tu ni swala la elimu, lakini utayari wa mamlaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi Watanzania wote wanapata bima ya afya.
Yeah. Itakwenda unamchangia.
Lakini hili la watoto milioni 30.7 kutokuwa na nanili limenishtua kidogo. Tuko Watanzania milioni 60 eh?
Yeah.
Manake nusu ya Watanzania ni watoto walio chini ya miaka 18.
Yes. 18. Yeah.
Manake
Hiyo ni hatari sana.
tuko vizuri.